Tutaweza kusoma neno fupi katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho, ile sura yake ya 5 na ile mstari wa kwanza tu.
Mm. Mm. Mm.
Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa kwanza, ile mstari moja tu, mwenye amepata ataweza kutusomea.
Mstari kwanza. Mm.
Tuseme katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amena.
Mm.
Mm.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo mjengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Amen.
Amena.
Amena.
Aseme katika ingine Kiswahili, katika ingine tafsiri, Paulo aliwaambia watu wa Korinto, aseme hii mwili yenye tunavaa, hii mwili, aseme akaipimanisha, akailinganisha na hema.
Mm.
Maana yake kama mfano namuona pasteri pale, naona ni mwili, ni pasteri mwili, lakini pasteri
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
mwenyewe Biringanine mwenyewe iko ndani ya hii mwili,
Mm. Ndiyo.
iko ndani ya hii mwili.
Mm.
Ni donc tutamwona pasteri namna gani?
Mm.
Sasa ule mwenye kuwa ndani anatumikisha mwili, na wakati yenye tutakuwa tuko mbinguni haiko hii mwili.
Mm. Mm.
Kwa kuwa wapendwa, kama tunaangalia waturiste wakienda wanaendaka na hema kwenye wanafika wanainstale, wakitamani kutoka wanakunja kunja, wanaendelea na safari.
Mm. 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 Mm.
Naye Paulo akawaambia watu wa Korinto ya kwamba hii mwili ni sawa hema.
Mm.
Hema inatukingia jua, inatukingia mvua, inatukingia vitu gani? Lakini mtu mwenye atakaye simama mbele ya Mungu iko ndani ya hii hema, na ndio mwenye anatumikisha hii mwili.
Mm. Ya hema. Mm.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Ilikuwa ni neno fupi ya kuonesha hema, ya kwamba hii mwili ni hema yenye inafunika mtu, na mtu mwenyewe iko ndani ya hii hema.
Mm. Mm. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amena.
Amen, amen.
Tunaalika kwaya yetu itaweza kutuburudisha kwa wimbo aliyotayarisha.
Mm.
Uwe karibu na Mungu akubariki.
Mm.
Amena.
Mm.
Neno mbaya lisitoke kamwe kwa ulimi wako, pendo likuchunge pote, hata na maneno yako.
Mm.
Amri ya Yesu ni mupendane kama watoto, wema tumutii. Amri ya Yesu ni mupendane kama watoto, wema tumutii. Pendo ni la mbingu safi, urafiki takatifu, tusiya haribu tena kwa maneno yetu ngumu. Amri ya Yesu ni mupendane kama watoto, wema tumutii. Amri ya Yesu ni mupendane kama watoto, wema tumutii. Neno moja la hasira au tendo la uovu kwa upesi linavunja fungo la upendo safi. Amri ya Yesu ni mupendane Tumutii amri ya Yesu ni mupendane kama watoto wema tumutii.